RAYVANNY, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka Next Level Music, ni rais wa record label hiyo, ameendelea kumshushia madongo au majabari msanii mwenzake wa muziki huu wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize ambaye ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide maarufu kama Konde Gang. Muda mfupi uliopita ameposti ujumbe unaonyesha video yake ile ya Tekero ambayo yuko na Marioo ikiwa nafasi ya kwanza right now. Imetoka siku ya jana. Right now inashika nafasi ya kwanza, huku Harmonize akiwa hana video yoyote ile kwenye zile nafasi za juu kwenye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania. Deka nikijaribu kuiangalia hapa for music, kwa upande wa music inashika nafasi ya 11, kwa hiyo haipo hata kwenye ile top 10. Kwa ameposti alafu akaandika, fanyeni kazi, mambo ya komnio na vipaimara kila sehemu yapo. Number 1 Tekero, kwa mafanyeni kazi. Video yangu ya Tekero tayari iko nafasi ya kwanza. Hayo mambo ya komnio pamoja na vipaimara yapo kila sehemu. So anamsii Bwana Harmonize afanye kazi, achana nayo mambo ya kufunga, kuvalisha na pete na vitu vingine kama hivyo. Huenda yeye anaitem kama ni kiki, I don't know. Alafu akaweka emoji za kucheka. So alimaliza kwa kuweka emoji za kucheka. Hii ni baada ya kutoa diss track, ile ni remix ya ngoma ya Star ya kwao Mabantu. Ni kama remix ya ngoma ya Star, unaniletea Star. Kwa wale ambao wameshasikiliza hiyo remix ya RAYVANNY aliyoifanya kupitia ile ngoma ya Star ya kwao Mabantu, wanafahamu kitu ambacho RAYVANNY amekiimba humo ndani. Ni hatari tupu, ni madongo, ni majabari amearusha upande wa Harmonize. Wakati huo huo, PAULA anaendelea kusisitiza kwamba Harmonize sio baba yake. Harmonize, ukiangalia biography yake ile right now amebadilisha, ameweka husband and father, akimaanisha kwamba ni mume pamoja na baba wa watoto gani, I don't know. Watu wengi walitafsiri pengine ameweka ni baba wa PAULA sasa. PAULA alikuja kwenye sehemu ya comments na kupinga vikali hilo jambo, akasema kwamba sasa uso wangu wa nini hapo? Si ni baba yake Zuu? Huyo mimi nahusiana nini na hapo? Ha? PAULA ni kama bado hajakunjua roho hivi. Bado kidogo ana kinyongo kwa kile ambacho kinaendelea. Huenda hataki kabisa kuhusishwa na Harmonize. Hataki kabisa kuitwa mtoto wa Harmonize. Ndio kitu ambacho nadhani anakimaanisha hapo na kuishia hapo. Akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ikimwonyesha yeye, producer Majani pamoja na Kajala enzi hizo ambaye ni baba yake, Majani ndo baba yake mzazi. Akaandika kwamba my family, akamtag Kajala Frida pamoja na Majani. Kwa hiyo PAULA ni kama bado hajakunjua roho kabisa. Huenda alienda tu kwenye ile party, I mean ile hafla ya kuvalishwa mama yake pete ili kumsupport mama yake, lakini still bado hajakunjua roho kwa haya ambayo yanaendelea. Kwa wale ambao hawajabahatika kutazama video ya ngoma ya Tekero, ni track nambari 9 kutoka kwenye EP ya Flowers ya pili ya kwake Vanny Boy RAYVANNY. Video yake ni kali kupita maelezo. Director ni Eris Mzava, director wake kabisa. RAYVANNY ametisha sana. RAYVANNY sasa hivi amekuwa mtu ambaye naweza kusema video zake ni short movies, sijui tuite hivyo, nadhani itapendeza zaidi kuliko kuita eti ni music video kawaida. Nadhani tutakuwa tunazikosea heshima, ni kama short movie hivi. Kwa kuwa sikuleta hapo uchambuzi wakati video hiyo inatoka, naomba nikupe uchambuzi kidogo kuhusiana na video hiyo ya ngoma ya Tekero ya kwake Vanny Boy RAYVANNY. Mwanzoni kabisa inawaonyesha wahudumu wa ndege, I don't know ndege gani hii walikodi, wakiwa wanaelekea katika kutimiza majukumu yao na abiria wakiwemo ndani ya ndege. Kuna mhudumu mmoja wa ndege, RAYVANNY alikuwa amemuelewa tayari. According to RAYVANNY anasema kwamba aliwalipa watu zaidi ya 100 kupanda kwenye hiyo ndege na alikodi hiyo ndege kwa muda. Na anasema kwamba ni moja kati ya sini ambazo zilimfanya atumie pesa nyingi sana. Kwa hiyo aliwalipa watu zaidi ya 100 kupanda ndani ya ndege ili kushoot sini hiyo, lakini pia alilipia hela ndefu sana kwa wenye ndege hiyo ili wakubali ashutie ndege hiyo. Kumbuka ndege hiyo ni ya abiria, sio ndege, I mean sio private jet, ni ndege ya abiria. Kwa hiyo Rayvanny akamuelewa mhudumu kwenye hiyo ndege, lakini ndani ya ndege kukawepo na magaidi walienda ndani ya ndege hiyo kwa ajili ya kuteka ndege. Nadhani ilifika mahali wakaamrisha ndege hiyo iweze kushushwa, alafu wale watu wote ambao walikuwa ndani ya ndege wakapandishwa katika ndinga yao na kupelekwa kusikojulikana kwenye kambi ya hao magaidi. Kwa hiyo wakaenda kule, huku Rayvanny akiwa bado anamtamani mtoto huyo mrembo kabisa, mhudumu wa hiyo ndege. Walivyokwenda kule wakamkuta mhudumu mwingine wa ndege ambaye aliingia na yule mhudumu mwenzake wakiwa kule, kumbe naye pia alikuwa ni gaidi. Lakini pia mkubwa wa hicho kikosi alikuwa ni Marioo. Kwa hiyo nimependa sana story ilivyoanza sehemu ya Marioo. Marioo anajifunua, ndo tunajua kumbe Marioo ndo mkubwa wa hiki kikosi. Alafu akaanza kumwambia bibi wake ambaye alimtuma kama chambo ili kuwazuga watu katika ile ndege. Huyo modo anaitwa Susan bila shaka. Kwa hiyo Marioo akaanza kumwimbia mtoto huyo mzuri kabisa na mrembo pati yake. Alafu Rayvanny na yule mhudumu sasa wakatoroka kwenye ile kambi, wakaenda kusikojulikana tena, wakaenda sehemu moja hivi kwenye waterfall, sehemu moja nzuri sana. Kwa hiyo nimependa sana story yake. Unaweza kuona story yake inasisimua kweli kweli. Walipoenda kule wakaanza kuimbiana na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku kumbe Rayvanny alikuwa anaota, alikuwa amesinzia. Anakuja kustuka, watu wote kwenye ndege wametoka, amebaki yeye, alafu anastuliwa na yule mhudumu ambaye alikuwa anamwazia hayo. Kwa hiyo kumbe hayo mambo ya kutekwa sijui na magaidi na nini ilikuwa sio real. Rayvanny alikuwa anaota. Unaweza kuona namna gani story inavyosisimua, I mean. Kwa hiyo Rayvanny akaamshwa asije akajikojolea. In short, ngoma ni kali sana, na Rayvanny anadai kwamba ametumia pesa ndefu sana kushoot video ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Tekero aliyomshirikisha Marioo Totobadi all the way kutokea hapa hapa 255 nchini Tanzania. Rayvanny anadai kwamba amechoma gari aina ya Alteza. Jaribu kutazama video ile, kuna gari inateketea moto, ni aina ya Alteza, so amenunua na kuichoma. Anasema kwamba hapa najua kweli ni uhalisia, lakini yani hakuna sini imeniumiza moyo kama sini ya kuchoma gari. Director Elis Mzava anaomba tuishie hapa kuchoma choma vitu. Lakini pia akasema kwamba katika expensive scenes kuwahi kutokea ni ile ya airport, more than 100 people on set, alafu ndani kabisa ya airport, sio tu airport, kukodi ndege tena muda wa usiku, iliwalazimu wa cancel safari ili watupe sisi. Sikuwahi kuwaza kuna siku ningekodi ndege tena ya abiria. Haikuwa rahisi hata kidogo. Imagine timu nzima ya technical ya kwa ajili tu ya chui. Ya technical ya ndege walicancel safari kwa ajili tu ya chui. Ndio ujumbe ambao Rayvanny aliuandika, lakini kubwa zaidi ni hilo la kumrushia jabari msanii mwenzake ambaye ni Harmonize. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.